Nimekuwa mfuatiliaji wa karibu sana, na jana uwanjani nilihudhuria japo dakika 45 za mwisho. Hizi za kwanza nilikuwa kwenye kikao maalum cha CHAWAKITA, chama cha Kiswahili, wataalamu wa Kiswahili, sisi tunajadili mambo yetu ya Kiswahili. Lakini pindi tulipokamilisha tu kule Kigamboni, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, nikatua pale Benjamin Mkapa. Dakika 45 za mwisho nimezishuhudia na nikaona namna vijana walivyocheza, namna Burundi Intamba Mu Rugamba walivyopata goli lao na namna ambavyo walikuwa wakicheza pia uwanjani. Lakini kikubwa kilicho ambacho mpaka sasa mimi kinaniumiza, kinanishangaza, kinanisikitisha ni namna ambavyo nimekuwa nikiona mambo. Nimekuwepo pale uwanjani nikashuhudia Watanzania wenzangu, Wajita wenzangu, Wapogoro wenzangu, Wazaramo, wazawa wa Tanzania, Wahaya na makabila mengine yanayozaliwa hapa Tanzania wanashangilia kwa furaha kabisa Burundi. Tena furaha ikawa kubwa kwamba Burundi wameshinda ile mechi. Pia kwenye mitandao nikakuta mahala watu tena wanahamasishana, Tunu, inasikitisha sana, wanahamasishana kwamba timu ya taifa inapocheza tusiende uwanjani, timu ya taifa inapocheza tusiende uwanjani. Sasa mimi nililolitafakari, popote pasipo kuwepo na umoja na upendo hamwezi mkafanikiwa hata siku moja. Nikawarejesha wakati mnara wa Babeli unajengwa, ulikuwa na mafundi wa kila aina, wataalamu wenye uwezo, lakini walikosa tu mawasiliano, mshikamano ukakosekana. Ule mnara hukujengwa. Leta tofali, analeta nazi. Leta udongo, analeta kibao cha kukunia nazi. Sasa mambo hayakuwa hivyo. Sasa sisi wa Tanzania, kwa namna nilivyotazama, tumekosa umoja, tumekosa ushirikiano, tumekosa mshikamano, tumekosa upendo na uzalendo kwa timu yetu ya taifa. Sasa sababu ni nini? Mimi nadhani wenye mamlaka, bodi ya TFF, lakini pia serikali kwa ujumla, nadhani wanaweza wakaingilia hili. Lipo na linajadiliwa kwenye mitandao na watu wanaona, wanazungumza hadharani. Nadhani watafute tatizo ni nini, chimbuko la hili ni nini. Kwa nini watu washangilie Warundi, washindwe kushangilia timu yao ya taifa? Kwa nini watu wahamasishane wasiende uwanjani timu ya taifa inapocheza, wakati ni timu ya taifa lao? Kuna nini?